Mzee Kikoti, naona umefika kuleta vurugu. Haya, niambie, wapi na iko kikofia na iko kibegi ulichobeba kama cha mganga wa kienyeji? Ni wapi unakoelekea? Usikute ni hapa nyumbani kwangu umekuja kunipigia makelele, kwa sababu Grayson, sitakaa nikisikiliza kelele zako, na unajua vizuri kabisa hii ni nyumba yangu mimi. Wewe ni mtoto wa kiume, unakuja na kibegi saizi, wakati wanaume wenzako wako huko wanapambana, wanavuja jasho, wewe huko hapa Umekuja kuleta vurugu nyumbani kwenu, kwa sababu najua hakuna kitu cha maana ambacho unaweza kusema nikakisikia zaidi ya vurugu. Wewe ni vurugu vurugu na wewe. Haya, niambie, leo umekuja kumvuruga nani? Usifikiri kwamba utanivuruga mimi ama utamvuruga mama yako, nakwambia tena. Na usifikiri kwamba mi nitakaa hapa nikiwa nasikiliza upuuzi wako hata mara moja. Hivi baba, kweli baba, unafikiri mimi nitakaa nateseka huku wakati nyumba ya baba na mama yangu ipo? Eti baba, yaani umekaa na yule mtu unayemwita dada yangu, unafikiri mimi nitakaa huko kwa amani? Niache mtu akila matunda yote haya? Siwezi kukaa huku nateseka. Nimekuja nyumbani kwa baba yangu na mama yangu, hata mimi nina haki zote hapa. Ni mtoto, japo ni mtu mzima, lakini mimi ni mtoto. Na nikwambie tu kitu kimoja baba, Na mimi nimekuja niweze kukaa hapa kuanzia sasa hivi, na nitakuwa nakaa hapa kuanzia sasa hivi, na hakuna mahali popote na kwenda. Na baba, ukifikiri kwamba mimi nitatoka nikalale huko barabarani eti nijifunike na uchafu, baba, siwezi. Nakwambia tena siwezi. Nitapambana baba, nitapambana kufa na kupona. Nitakaa hapa kama huyo msichana uliyemhifadhi huku nyumbani na kusema ni mtoto wako. Angalia lile pumbavu, ukae nyumbani kwa nani? Kwani nikikataa wewe usikae hapa, nani ambaye atanipiga? Nani atanipiga na kuuliza wewe? Badala wanaume wenzako wako huko wanapambana, nimekuja kwa baba na mama yangu. Huyo unayemuita mtoto wako, huyo unayesema ni mtoto wangu, ndiye ambaye anatutunza hapa nyumbani. Hebu nikuulize wewe mtu mzima, lini ulishawahi kuja hata kumwangalia mama yako? Unajua kabisa mama yako ana maradhi ya hapa na pale, lakini kila wakati ukija hapa ni kama zeta tu limekuja nyumbani. Utasema vile yani sijui ni kitu gani. Halafu unaanza kusema baba na mama, baba na mama, baba na mama nini? Ni ujinga gani huo? Ni upuuzi gani huo unataka kuniletea? Hivi una akili timamu wewe? Una akili timamu? Baba yako ni nani? Hapa nyumbani kwangu hutokaa nasema. Na nikikuacha ukae hapa, utatoka jasho ili uweze kula. Kwa hiyo uchague moja. Utakaa hapa na ina maana mzee wangu, kweli utaniacha mimi nikiwa nateseka na kuhangaika hapa na pale, halafu wewe ukae huko nyumbani ukiwa unakula matunda? Kwani baba yangu, hujui kwamba sasa hivi mimi sina kazi? Hujui kwamba woto sasa hivi mimi nahangaika, niko juu ya mawe, ni kama gari iliyopakiwa juu ya mawe. Unatakiwa ulijue hilo. Na mimi nikuambie tu, mimi baba yangu hapa siondoke. Kama kuna chochote kitapikwa, mimi nitakula. Mimi wakwenda kuosha vyombo kwa mama ntilie ili nipate kula, wakati nyinyi mko hapa. Yaani mimi wa kukonda na kubaki mfupa, wakati nyinyi mko hapa. Haiwezekani, na siwezi kuruhusu hilo. Baba, nimerudi nyumbani, mimi bado ni kijana mdogo mbichi. Kwani nimeoa? Sijaoa mtu, niko mwenyewe. Nimeua, sijaua mtu. Niko hapa kwa baba yangu, na wewe si ndo baba yangu ama kuna baba mwingine? Unajua unanipa matatizo niweze kufikiria kama kweli wewe ni mzima. Hivi wewe ni mzima wa akili kweli? Usikute napiga mayowe hapa, naongea na Grayson na kunja misuli, kumbe naongea na kichaa.
Baba, shikamoo. Unaendeleaje baba? Nyumbani nimebaki peke yangu. Baba, kwani ilikuwaje ukakamatwa na polisi? Umefanya nini? Sasa pale nyumbani ni nani ambaye atakaye palinda? Nimekuja kukuona na nasikitika sana huko huku ndani. Nasikia kuna baridi na pia kuna wadudu wachafu. Baba yangu, najua umezoea kukaa nyumba nzuri ya kupendeza na umezoea kutugombeza.
Sasa baba, huku unapata nguvu ya kumgombeza tena nani? Na mamdogo yuko hospitali, nasikia anaumwa sana. Je, naruhusiwa kwenda kumwona baba ama natakiwa tu nikae nyumbani? Ndio hivyo nimekuja.
Yaani umenyanyua hizo ngongojo mpaka ukafika hapa, unakuja kuniuliza baba yako uchafu na ujinga wa namna hiyo. Wewe ni kijana wa aina gani? Nimeshakwambia huo unafikiria kwa kichwa, sio unafikiria kwa miguu. Umenisikia vizuri wewe? Yaani unaniambia baba, huo ni upumbavu gani unaniambia wewe? Ni ujinga gani sasa? Unajua mimi nimeweka pale mtu nikajua nimeweka mtu mwenye akili timamu, kumbe nimeweka ni dudu washa. Wewe ni mwanaume, haijalishi uko na umri gani, unatakiwa usimamie ile nyumba mpaka nitakaporudi, na nikikuta vitu vyangu hata kimoja kimesogezwa, hata kimoja kimesogezwa, nakwambia nitakata kidole kimoja kimoja. Unanijua namna ambavyo baba yako nipo. Huyo sio mama yako, ni kamzimu kadogo, manake kalivyokuja katika maisha yangu ndo kameanza kunisababisha matatizo katika maisha yangu. Na asubiri mwanasheria wangu aje.
Ah, pole baba. Kwa hiyo ulileta kamzimu nyumbani? He, sikujua baba. Mzimu nimekuwa nikiusikia tu na kuusoma, lakini kumbe sasa hivi upo nyumbani. Baba, mi naogopa, nakaa mwenyewe. Sasa huo mzimu ukininyonga itakuwaje baba? Na baba, si uambie wakutoe wewe, si una nguvu na una mapesa mengi na una pia bunduki, waambie wakutoe.
Wewe kapunda kadogo, hebu funga iko kidomo chako. Hayo maneno sitaki kuyasikia hapa. Umeshaniona, umemwona baba yako yuko korokoroni. Sasa umesimama unasubiri nini hapa? Toka, nenda, rudi nyumbani. Na huo ujinga nikiusikia wakati mwingine hata mara moja. Kwanza nisikilize kwa makini, mtu yoyote nisimkute pale nyumbani. Habari za kuniambia mwanaume mzima unaogopa kukaa peke yako, usiniletee huo ujinga hata mara moja. Na ndio maana nimekuwa nikikupiga vibao, kwa sababu nikikaa nikakunyamazia utakuwa kama hawa wanaume wajinga wajinga tu. Yaani umekaa mimi unaniambia baba, baba naogopa. Mwanaume mzima kama wewe, wewe si dume, wewe ulitaka uanze kunguruma nikute mtu pale nyumbani kwako, na huyo mama yako mdogo akinyanyua tu kamguu kake akaluka akakanyanyua kaunyayo, nitapaswa hiyo kichwani mwake.
Sasa baba, mgonjwa atatokaje tena hospitali? Mgonjwa si anaumwa, yuko hospitali. Ina maana asinyanyue miguu yake pale hospitali alipo? Baba, akipona abaki hospitali, nisimruhusu aingie nyumbani? Ndo hivyo ulivyosema. Mimi ni simba na nguruma, lakini mgurumo hautoki, unabaki tumboni. Baba, sijaelewa maelekezo. Unataka nikamfungie pale pale hospitali ama nimfungie pale akifika nyumbani?
Hivi wewe ni kizibo, ni kizibo wewe, wewe usikiagi wewe. Nakwambia shukuru Mungu niko huku ndani, ningekupachua pachua na hayo masikio yako kama pembe za ng'ombe. Yaani umekaa kabisa hapa unanipigia na kelele, nafikiri naongea na mtu wa maana, kumbe ni kibwengo tu. Hebu toka bwana, toka kwanza. Atafanya siku ukija hapa, nenda shule, nenda nyumbani, nenda shule, nenda nyumbani. Sasa usiache kufuata hayo masharti yangu, nitoke hapa uone, nitakata hayo masikio na hiyo pua yako kama vile bamia iliyokauka.
Pole baba, twende nyumbani, waambie wakuachie. Baba, mimi nimekuzoea hata kama unanipiga. Simba sasa hivi angurumi. Simba anawika kama jogoo. Ndo baba yangu. Wacha nikamwangalie mama yangu mdogo, niende nyumbani. Usimruhusu mtu aingie hapa. Baba, sitakuruhusu wewe nikiwa mkubwa. Una roho mbaya baba yangu, wakufunge miaka mingi.
Nikuulize, hiyo pesa yangu mimi naipata lini?
Kwa sababu nikiwaangalia naona tu nyinyi mnafurahia kukaa kwenye nyumba yangu, hakuna pesa yoyote ambayo mnatoa. Mnafikiri hiki kijumba nilijenga bure? Unafikiri hiki kijumba kimejengwa tu kwa sababu ya watu kuja kukaa huko bila kuleta kitu chochote? Eti wewe na huyo mwenzako umeshaongea na mwenzako ukamwambia kwamba, ukamkumbusha basi baba mwenye nyumba kila wakati anakuja hapa anataka kodi yake, au mmekaa tu huko ni kuambiana tunapendana tunapendana kwenye nyumba ya watu eh? Kama mnaona haka kajumba hakina thamani ya kuweza kulipiwa kodi kwa mara moja, mnaweza mkatoka mkaenda mkatafuta nyumba nyingine. Sitaki watu wapangaji ambao ni wasumbufu. Mimi mwenyewe hiyo pesa nategemea niweze kula na ndio nategemea niweze kuendesha maisha yangu, alafu mnataka kuniletea mchezo, yaani mchezo waziwazi. Mnanifanyia mchezo mimi. Mimi sitaki au mambo mnayoniletea hata mara moja, hata mara moja.
Kwani baba mwenye nyumba hujalipwa tu hiyo pesa baba? Si niliongea naye nikamwambia lete pesa na akasema ataleta. Hebu ngoja nitakuja kuongea na huyu mwanaume. Naona huyu mwanaume kuna kitu anakitafuta. Baba mwenye nyumba, kwa kweli tafadhali nakuomba uendelee kuwa mvumilivu. Nitaongea naye. Lakini pia baba mwenye nyumba, huyu mwanaume sijamuona huku nyumbani siku 3. Sasa sijui atakuwa amepata matatizo gani. Kwa sababu ninavyojua huwa anarudi kila siku usiku. Lakini siku hizi 3 sijamuona mwenzangu. Na nimejaribu kumfuatilia, sijapata majibu yoyote. Kwa hiyo baba mwenye nyumba, hapa jibu la waziwazi siwezi kukupa. Naomba utusubirie, utuvumilie. Kwa kuwa ndo kwanza tumefika nusu mwezi tu, hatujamaliza mwezi. Tutakupatia pesa yako. Nitajitahidi na kupambana vile juu na chini, juu na chini ili niweze kupata pesa yako.
Nimekwambia huyo mume wako akija, sikupi hata siku 3, ni siku moja tu, masaa 24 niwe nimeletewa pesa yangu. Usifikiri mimi Dotunat nitakaa hapa nikiwa nawasubiria nyinyi. Nitaleta mpangaji mwingine. Kwanza vitu vyenyewe mlivyokuwa navyo havisiki hata pesa yangu ninayowadai. Mmekaa hapa mnakaa tu bure, mnakaa bure, unaniambia humuoni. Ulitaka mimi nifanyeje? Niende huko nikamtafute? Ni mume wangu sasa, ni mume wangu sasa. Nakuuliza, wakati unapozungumza ujue unazungumza na mtu mzima. Unakuja kunieleza kama mimi umesikia mimi ni polisi. Si uende huko polisi, uende ukamtafute. Ninachokitaka ni pesa yangu, awe amekufa awe mzima. Ninachotaka ni pesa, kwa sababu haka kajumba niliweza kukajenga ili kaweze kunisaidia pindi nitakapokuwa mzee. Halafu nimepangisha watu ni kama vibogoyo tu, hata kuona waoni vizuri, hata kutafuna pia amwezi. Sasa sikiliza nikwambie, usiku.
Sasa baba mwenye nyumba, unavyosema hivyo baba, hiyo pesa mimi nitatoa wapi? Si ndio maana nimekuambia baba mwenye nyumba uweze kunisaidia basi hata siku chache. Mimi nitaenda kumtafuta huyo mume wangu, nianze kumwambia kwamba tunadaiwa aweze kukupatia pesa yako. Naelewa baba mwenye nyumba kwamba unahitaji hii pesa, lakini naweza nikapika pia ugali nikakuletea ukala baba mwenye nyumba, lakini hata unga wenyewe sina. Unaweza ukanisaidia hata nikapata unga kidogo, sijala kitu chochote huku tumboni nasikia ni minyoo tu inanguruma. Tafadhali naomba msaada wako. Yaani maisha yangu ni kama tu yako, sielewi. Yaani naenda tu sielewi. Niko nazunguka tu sielewi. Kila kitu ninavyokiona. Baba mwenye nyumba jamani, tafadhali naomba unisaidie. Nisaidie baba mwenye nyumba. Haya maisha ni magumu sana. Nitakaje na maisha magumu namna hii jamani? Yananipiga kupita maelezo. Tafadhali.
Yaani mama unanitaka mimi? Unanitaka mimi baba mwenye nyumba, yaani uanze kuja kunidanganya na hivyo vitu vyako. Halafu ili nisikudai kodi ya nyumba, wacha nikwambie, mimi ni mjanja, ni mzee ambaye nilizaliwa nikaliona jua kabla yako wewe. Sasa sikiliza nikwambie, hakuna kaunga. Hako kaunga katatoka wapi wakati nyinyi kodi hamlipi? Hakuna kaunga wala kitu chochote. Kwanza nimegundua nimewapangisha watu wasiokuwa na kazi maalum. Usiku wa leo nataka pesa yangu, na usipoleta utalala huko barabarani na utajua kwamba Dotunatus ni mtu wa namna gani. Usiniletee mchezo.
Hivi nikuulize dada, kilichokufanya ukaenda kule na kwenda kuongea na yule mpenzi wangu ni nini? Nimeshakwambia mzee, ni mimi nimeamua kuwa naye. Wewe ni kama nani unaingilia maisha yangu? Ni kama nani unaingilia maisha yangu? Utoke hapa. Ulishawahi kuona mimi naenda kuongea na mpenzi wako nikamwambia kwamba sijui aachane na wewe? Unaenda kuniwekea laana kwamba aniache. Unajua nilichompendea ni kitu gani? Sikiliza nikwambie. Yule mzee mimi nimempenda kwa moyo wangu wote.
Na usije ukanisababishia matatizo hata nikajiua, kwa sababu naona huko unakoendelea tutakuja kukosana mimi na wewe, na hata undugu tufute. Kwa yule mwanaume nakwambia hata undugu tutafuta. Hivi Daflora, wewe unakuwa na tabia gani? Lakini nimeshawahi kukuingilia kwenye mambo yako hata siku moja? Sijawahi. Nimekuwa kimya na nimekaa mbali na mambo yako, lakini nakuona kila wakati wewe ni kuingia tu kwenye mambo yangu, ni kuingia kwenye mambo yangu. Kila nikijitahidi kujikwepa upo, nikikaa hivi upo. Sijui niseme nini, yaani uko kama sijui kitu gani, kama kirusi vile. Rosie, acha kuwa na drama. Unajua kabisa kiasi gani ambacho mimi Flora nakupenda na wewe ni mdogo wangu. Flora, mimi nakulinda. Yule mzee sasa hivi anakupenda kwa sababu hajakuweka ndani. Akikuweka ndani, unajua na wanawake wangapi? Unajua mpaka amefikia pale ni kwa nini anaishi mwenyewe? Uliwahi kuona mzee wa namna ile anaishi peke yake? Hata watoto hana, ina maana yani yeye ni vile tu yupo. Unaweza ukawa unafurahia pesa sasa hivi, lakini angalia usije ukalia baadaye. Mimi nakwambia kama ndugu yako, kwa sababu najua mwisho wa siku mimi ndo ambaye nitakuja kubeba huo mzigo na hakuna mtu mwingine. Tatizo wewe ukiambiwaga huwa unaweka mambo yako binafsi mbele, lakini mimi ni dada yako, nimetangulia kuliona jua na ni lazima nikulinde. Wewe ni mdogo wangu. Hata hivyo yule ni mtu mzima sana kwako. Kwa nini utembee na mtu mzima wakati watu wa saizi yako wapo? Eti Rosie, wewe unaona hiyo ni sawa?
Hebu we mfalme Njozi niache. Unataka kuniambia nini? Kwamba unatabiri nini? Sikiliza nikwambie Flora, ungekuwa wewe ni mfalme Njozi wa kweli ama unajua kutabiri kweli, ungeanza kuyatabiria maisha yako ambayo hayaeleweki. Umekuwa kibaraka wa mjomba, unapelekwa pelekwa tu hivyo. Mimi mwenyewe nataka kuwa mama mwenye nyumba ninayejitegemea na kupanga mambo yangu mwenyewe. Sitaki kukaa na kupelekeshwa na ndugu kila wakati ambao wameshindwa kuona hata huruma na kumtoa mama yangu. Kwani mjomba si yuko hai? Wanachomfungia mama yangu huko mpaka leo hii ni kitu gani? Na wewe umekaa hapo unawashangilia watu ambao wamemweka mama yetu gerezani. Halafu unaniambia eti sijui huyo mzee anakuhusu nini? Ni mpenzi wako? Si mpenzi wangu? Mbona yule mpenzi wako jini mkatakamba alikuacha na nilikubembeleza? Mbona alikuwa sio kijana yule? Ama alikuwa ni mzee? Usiniletee ujinga bwana. Niache na maisha yangu mimi.
Naona unatumia nguvu nyingi sana mdogo wangu kuweza kufanya hicho unachokifikiria kiwe kweli. Lakini nasikitika utakuja kuumia sana, kwa sababu huyo mwanaume unayetegemea kwamba ni mwanaume sio mwanaume wa kweli. Na ipo siku utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Unafikiri nitakwambia tena? Wewe nenda na maisha yako kama ulivyoamua. Hayo ya mama yetu aliamua mwenyewe na kuchagua. Mimi sio mjinga kama wewe. Niache kusimama na watu ambao wamekuwa wakitusapoti muda wote. Wewe ni hela za nani ulitumia kusoma? Si hela za mjomba? Unafikiri angekataa kukusomesha nani angekusomesha? Ni mama yako aliyoko gerezani? Mama yako alijichagulia maisha yake. Sikatai ni mama yangu, lakini alichagua maisha yake. Na mimi nimechagua maisha yangu. Nataka kuishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo mimi usiniambie habari za kimepanda kimeshuka, kwa sababu siko tayari kuweza kutaka kuelewa cha kimepanda.